Nimepata fursa ya kuja kushiriki kwenye warsha fupi ambayo inawashirikisha wadau wa uwekezaji kwenye sekta hii ya ujenzi wa miji ama Charter City Institute. Kikubwa ambacho tumetoa wito kwa wao ni kuhakikisha kwamba kwanza kunakuwa kuna mkakati madhubuti wa mawasiliano kwa maana ya kuweza kuwajulisha wananchi ama wakazi wa maeneo haya, lakini vile vile kuwe na mkakati wa kuwajumuisha wananchi katika maeneo haya. Tunafahamu mara nyingi miradi mikubwa kama hii inapotokezea, waathirika wa mwanzo wanakuwa ni wakazi wa karibu katika yale maeneo. Hivyo tumewaambia wenzetu kwamba wasije wakarejea makosa ambayo tumekuwa tukiona yakifanyika hapo nyuma, ambapo miradi mikubwa inakuja lakini fursa zile zinakuwa hazibaki kwa wananchi wa eneo husika. Na ni imani yangu kwamba wananchi wetu katika maeneo haya ya Fumba, Bweleo, Nyamazi, Kombeni na wao watakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanazichangamkia hizi fursa. Huu ni mradi wa muda mrefu, mwekezaji amedhamiria kuvutia mitaji mbalimbali ambayo itakuja katika eneo letu hili. Kwa imani yetu kwamba tutapoanza katika utekelezaji, basi na wananchi wetu watakuwa ni sehemu ya manufaa ambayo yanapatikana katika uwekezaji huu. Tunawaita wawekezaji, lakini wawekezaji wanapokuja wana ule mchango wao katika jamii ama katika uchumi wa moja kwa moja unakuwa kama ni wa kulazimishana. Tumezungumzia kuhusu hilo swala la kuagiza vifaa vya ujenzi, kuagiza vitu mbalimbali wakati project inapokuwa inaanza, inapoanza kutekelezwa na mpaka inapoenda kumalizika, lakini vile vile kwa wananchi wetu kutokuwa katika sehemu ya muendelezo wa ile miradi. Kwa hili ni jambo ambalo kwangu mimi binafsi nalichukulia kwa uzito wake, na wewe siwezi nikakuita kama ni mwekezaji endapo hutokuwa na local content, ambapo hutokuwa na ushirikishaji wa moja kwa moja kwa wananchi. Na ndio maana nikatumia neno zito kidogo kwamba unakuwa ni mtu ambaye unakuja umechukua rasilimali zetu, umetengeneza miundombinu yako, umefanya shughuli zako, unatengeneza pesa, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho kinapelekea manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi, jambo ambalo haliwezi kuwa endelevu. Unaweza ukawa umefanya sasa hivi, lakini baada ya miaka 5, 10 baadaye inaweza kuja kukuletea shida, kwa sababu wananchi wetu nao wanakuwa wako macho, wanaona ile hali, wanaona kwamba watu wanatajirika na rasilimali zetu, lakini wao wenyewe hawatajiriki. Kwa hiyo hiyo ni wito kwa wawekezaji wote katika sekta mbalimbali, sio tu katika ujenzi wa nyumba za makazi ama mahoteli, kwamba tuweze kurejesha katika jamii zile ambazo tunawekeza.
It is sometimes it's a miracle for us. Where are all these people? Because they have to live somewhere. The population is there. But we're building a very small part. Government is driving this. Here there's a lot of developments coming from ZSSF and Zanzibar Housing Corporation, and there's other developers now coming on top of what we're doing. But even we are doing much too little at the moment. And remember, originally it was designed for 500 people, 500 houses. Like some six, that would be 3,000 people. It's actually not responsible, right? And I remember when we opened in 2015, some two guests were here. One was Anthony Folkers, who was an architect who's been working with the World Bank in East Africa for many, many years, and Mohamed Juma, I think he was the urban planner of Zanzibar at that time. And Mohamed was saying, Sebastian, I think I like this, but this is wrong. This is totally wrong. And I was like, oh man, it just opened and now he comes and tells me, this is totally wrong. He says, you can't build 2 floors only high. You have to build this 4 floors high, 6 floors high. This is much too low. The density is much too low, right? And we realized very quickly he's absolutely right. So we changed, right? And basically this is the evolution that started basically with Mohammed saw it then already, that we have to evolve. This can't be the story. 60 hectares, 500 units. This is wrong.